Faiza's Kitchen, na leo nimepikia wali wa tambi na hivi ndivyo utakavyokuwa. Mahitaji yetu ya leo ni mchele, tambi, chumvi kijiko kimoja kikubwa, zabibu, mafuta ya zeituni vijiko viwili vikubwa. Moja kwa moja katika sufuria yetu tutatia mafuta, kisha tutatia tambi. Tutaanza kuzikaanga tambi mpaka zibadilike rangi. Angalia usiziunguze zikawa nyeusi, tunataka rangi ya brown. Tambi zako zikiwa tayari, tatia mchele ambao tulikuwa tumeuosha. Unaweza kuuroweka kwa dakika 10 hivi ama 15 ukipenda. Changanya mchele wako na tambi zako kidogo kidogo, pole pole. Kwa kando pia nilikuwa nimechemsha maji ya moto ambao nitatumia kupikia wali huu. Kopo hili nimetumia kopo moja na nusu. Ukipenda utatia yote, ukipenda utatia kidogo kidogo kadri ya vile wali wako unavyoendelea kuiva. Kwa hiyo utatia na chumvi. Changanya chumvi yako vizuri. Finika wali wako. Tia zabibu. Changanya kidogo. Ufinike uive, na baada ya dakika kama 5 hivi ama 10 wali wetu uko tayari kama unavyouona. Resipi hii ni rahisi sana. Kama umechoka na wali mweupe unaweza kupika wali wa tambi, na ni mtamu, tena ni mtamu sana. Natumai utapenda video hii na utashare na wenzako, na we pia mwenyewe utajaribu. Wali wetu uko tayari. Tutaandaa hapa, na mimi nimeandaa na beef ambao nimeikaanga. Asanteni sana kwa kutizama video zangu. Kwa mapishi zaidi tembelea channel yangu Faiza's Kitchen, na usisahau kusubscribe, kulike na kushare na wengine. Asanteni sana and karibuni tena.